Habari zenu wa Tanzania. Kwanza kabisa, cha kwanza, naombeni muangalie ishu ya Burkina Faso. Huyu Traore, I don't know how to pronounce his name. Alikuwa nani jeshini? He was a nobody jeshini. Hakuwa mkuu wa jeshi, hakuwa sijui nani mkubwa huko. No. He was a nobody huko jeshini. Angalieni ishu ya Madagascar, ambaye sasa hivi ndio kachukua nchi Madagascar. Alikuwa nani kwenye jeshi? Hakuwa mkuu wa jeshi, hakuwa nani. Alikuwa ni captain wa kikosi kama hawa kina Captain Tesha. Alivyoona mambo ni mambo, akachukua kikosi chake akaenda kuchukua nchi. Nachojaribu kuwaonesha ni kwamba siku zote jeshi linapoingiaga kusaidia wananchi kwenye mambo kama haya, hayafanywagi na wale mabosi wa juu, hayafanyagwi na mkuu wa jeshi, hayafanyagwi na wale wa juu, uwaga ni wanajeshi wa chini ndio wanaofanyaga hizi kazi. Kwa nini inakuwaga hivyo? Ni kwa sababu wale wa juu siku zote kwenye military, wale wa juu, yule mkuu wa jeshi na wale watu wake wanaomzunguka, yani wale wakubwa jeshini, wale siku zote huwa wanajiona ni part of the system. Wale uwaga wanajiona na wao wako kwenye mfumo, ndio maana wale uwaga siku zote, yani wale huwezi kuwategemea eti wataenda kuwasaidia wananchi au wataenda kufanya kitu. It never happens. Always ni wanajeshi wa chini. Ndio maana mmeona kwetu sasa hivi wanajeshi wanaopambana ni hawa wa chini, hawa kina Captain Tesha, lakini mkuu wa jeshi yupo kwenye mfumo. Kumbukeni zile picha za airport, au mnataka niwapostie tena? Kumbukeni Mkunda alitoa escort ya wageni military escort ya Waarabu, na wanajeshi wakaenda pale, wanapewa hongo, wanapewa nini. So Mkunda anajiona yeye ni part ya ile system ya Samia, sababu na yeye anakula naye, kwa hiyo hawezi. Kwa hiyo yule ataendelea kutumika na Samia kuuza uoga. Kwa hiyo sisi wananchi tutembee na hawa wanajeshi wetu wa chini. Na I'm gonna ask you honest question. Achaneni na Mange anaongea nini? Achaneni sio na nani anaongea nini? Maana anasema Mange anadanganya. Achani na Mange. Naulizeni nyie. Hawa wanajeshi mnaishi nao mtaani. Hawa wanajeshi mnaishi nao mtaani. Wanawaambia nini kuhusu maandamano? Hawa wanajeshi nyinyi mko nao, ni marafiki zenu, ni ndugu zenu, mnaishi nao. Wanawaambia nini kuhusu maandamano? Wanaongea hiki ambacho jeshi limekuja kutoa leo? No.